Ni muhimu mtu kujua anachukua elimu wapi.
Ndio.
Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba wafaa uangalie ni wapi uenda kuchukua elimu, kwanza ni muangalie yule mwalimu mwenyewe yuko vipi, ama kama ni institution, angalia ile institution iko vipi. Kwa sababu mfano waweza kuwa na elimu utakayokuwa nayo. Tuchukue mfano wa sheitani laanatullahi alayhi. Sheitani ndiye kiumbe huku ardhini ako na elimu sana kupindukiwa, lakini kawaida tunafahamu mtu akiwa na elimu huwa anasifika.
Ndio.
Mwalimu akiwa na elimu anasifika, lakini ni kinyume kwa shetani. Elimu yote hiyo ako nayo, lakini kila kitajo shetani, audhu billahi minash shaitani rajim, oe, analaaniwa, natupwa na mawe. Ujuzi kuna mwenzangu alikuwa ananiambia anasubiri sana siku ataenda haji, akampiga shetani
Ajimpinge kisa.
alimpiga kisawasawa. So my point here ni kama elimu uko nayo lakini huna akhlaq, hauna tabia, usichukue elimu kwa mtu kama huyo. Tusichukue elimu kwa watu ambao kwamba elimu sawa wako nayo, lakini ikiwa hawana tabia, basi tusichukue elimu kwao. Kama tu shetani elimu wako nayo, Adam akiumbwa, shetani yuko hai. Adam akaishi na shetani, Adam akafariki, shetani bado yuko. Kwa hivyo ile elimu ya tangu za Adam bado akona, akaja Nuh, wakaja kina Swaleh, wakaja kina Ibrahim, wote bado shetani yuko. Wakaja kina Sayyidina Musa mpaka Sayyidina Rasulullah alayhi salam ala nabiyina afdalu salatu wastaslim, wakaja wote mpaka leo shetani yuko. Elimu wako nayo sana kubwa, lakini kwa kuwa aliambiwa waidh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, walipoambiwa wamsujudie Adam malaika wakasujudu isipokuwa Ibilisi tu. Kule tu kukataa kusujudu, kule kukosa adabu, hiyo tu imefanya ile elimu yake yote haina faida, haionekani kuwa ni kitu cha kizuri. Kwa hivyo na wewe umeamua kufunga safari kwenda kusoma, angalia ni wapi unaenda kusoma, muangalie ni nani unaenda kuchukua elimu kwake. Je, ni mtu ambaye kwamba ana mdomo mchafu? Ni mtu ambaye kwamba anatukanana tu kwenye mitandao? Ni mwalimu ndio, lakini kila kwenye mtandao maneno ni machafu, maneno ni mabaya, na hana uadilifu, hana sifa nzuri, tabia nzuri. Basi jiepushe na mtu kama huyo, kwa sababu ndio utapata elimu, lakini na haya mengine pia utapata, kwa kuwa ni kali kwa moto, pia na wewe litakuchoma, litakuunguza.